Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu mahali kokote uliko, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Siku nyingine njema sana ambayo Mungu Baba ametupa kibali. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu Baba kwa kunilinda mimi pamoja na rafiki yangu huyu anenitazama. Mungu Baba, ninakushukuru sana kwa ajili yake. Namuombea neema na utulivu wa rohoni. Kamtepee, kampe neema na uzima. Nguvu zako zimfunika akuone wewe. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, tenda kazi katika shamba la Bwana Yesu. Naomba nikuletee neno la Mungu katika siku njema sana ya leo. Neno la Mungu tunaenda kujifunza linatoka Zaburi 121. Tasoma mstari ule wa 7 na ule wa 8. Kisha nitaruka nitasoma mstari wa 4. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 121 mstari wa 7, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mstari ule wa 8, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Tukirudi mstari ule wa 4, hii Zaburi 121 inasema, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Mungu Baba hasinzii wala halali. Yeye yupo wakati wote, si mwanadamu hata useme kwamba kuna wakati anachoka. Mungu Baba hawezi kuchoka, isipokuwa anachochwa na dhambi za watu. Ndio maana akataka watu waokoke, anataka watu wawe watakatifu. Dhambi zinamchukiza, lakini yeye halali wala hasinzii, aliye mlinzi wa Israeli. Biblia inasema Bwana atakulinda. Ndugu yangu, naomba nikutie moyo katika maisha yako. Wakati mwingine unapitia mazingira magumu, unapitia vitisho vingi, unatishwa, labda unaumwa, hata wakati unanitazama unaumwa, unasema mimi sasa nitakuwaje, sitapona. Mungu akiamua kukulinda anaweza kukulinda. Mungu akiamua kukulinda, hakika unaweza ukalindwa na ukakaa salama. Biblia inasema Bwana atakulinda uingiapo na utokapo. Mungu anaweza akakulinda ukiwa kazini. Mungu anaweza akakulinda ukiwa nyumbani. Mungu anaweza akakulinda mahali kokote uliko. Unahitaji ulinzi wa Mungu ndugu yangu kwenye maisha yako. Unahitaji ulinzi wa Mungu Baba. Mtegemee katika Kristo Yesu na atakulinda. Maana neno lake linasema ya kwamba Bwana atakulinda uingiapo na utokapo. Pendwa mtu wa Mungu, Mungu anaweza kukulinda uingiapo na utokapo. Ndivyo neno lake hili linavyosema kwamba anaweza kukulinda uingiapo na utokapo. Mtegemee, atakulinda. Mungu akubariki sana. Mtegemee. Unapoamka asubuhi, omba mbele za Mungu, mwambie akulinde. Ukiwa kazini, ukisikia msukumo wa kuomba, omba, mwambie akulinde. Ukiwa nyumbani au kokote, ukiwa safarini, mwambie Mungu akulinde. Anaweza kukulinda wakati wote. Anaweza kukulinda uingiapo na utokapo. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.